Kama hayo ndio mapito yenye Senior Dave anapitia. Ai, hata usisikie vibaya kumuita king. He is a king indeed. Ningekuwa mimi hata ningekuwa nilikunywa sumu nikakufa kitambo. But ikiwa Senior Dave anapitia mambo yote na anapumua na bado ako na nguvu za kuongea na kuelezea watu vile mambo inaenda. Eh? Na kuelezea mafeke IPOA vile mambo iko. Ah, bana, Senior Dave is a man of God. Mm. Hata kama walisema ati kuna test zinakuja anaenda kupitia. Hizi nazo ni kali. Hizi nazo ni kali. No, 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 no. Ai. Senior Dave, you are a king. You cannot be compared with any YouTuber here. You are a king, my friend. You are a king. Ikiwa hizo ndio shida unapitia na still uko na nguvu ya kuongea, still unaweza toka kwa nyumba, udrive gari, uingie hadi studio. Ah. Wear that crown. Put that crown on your head. Hey, hey. Take that crown and put it on your head. You are a king, my friend. You are a king. Mimi hata siwezi stahimili vitu kama hizo. Ningekuwa nili give up kitambo. But wewe bado unasukumana nazo. You are a king. Kama ungekuwa Mungu tungesema, ama tu, kama ungekuwa Yesu tungesema haufananishi na mwanadamu. Tungesema wewe haufananishwi na kitu yoyote. Champe ameenda, amekidnapiwa akaenda. Una observe tu vile mateso anateswa. DJ Frederick ndio huyu ako in depression. Unajaribu kuleta maipo officers wote ni walaghai. Hmm? Ndio huyu hata baada ya kunotice uko na maadui everywhere, still mlango inafunguliwa tu. Hmm? Kweli ni majaribu. Ni majaribu. Walai, hata sahii sitapanua mdomo yangu ati nakulaumu. You are a winner bana. You are in a battle that no one can ever, eh? Can ever want to join. Even maipoa wenyewe wanaogopa. Even maofficers wanaogopa. Ah, hawa subscribers wote uko nao, huwezi nidanganya hakuna ofisi mtu mwenye anafanya kwa ofisi ya IPOA anashindwa kuja kusaidia, but still wewe ni mzima, unaweza ongea. Unajua hata mafans wanaweza kuhurumia, wakuhurumie. Mtu kama mimi tangu asubuhi sijakula. Ni kwa vile nimesikia nimeishiwa nguvu na inafaa nifanye kazi. Saa hii ni saa 7. By saa 11 inafaa nifanye kazi yangu ya usafi. Nimejaribu kukaa but hata nimeshindwa na kustahimili hiyo njaa. Imebidi sasa nitengeneze hapa chipo nikule. Kwa sababu hata nimekuwatch hadi nimekuhurumia tu. Yaani hadi ninafeel ni mimi. Sasa ikiwa na feel ni mimi na niko very weak and you have some energy. You are still striving on. Ah, Mungu akusaidie Senior Dave. Mungu akusaidie Senior Dave.
Ndio uko na msaliti ndani ya ofisi, ama hata kama ni hao mafans wako wenye huwa una update kwa simu yako, ama kama hata ni hao ma YouTubers hawa, maana IPOA wale wote ambao wanakuja kwa studio ya Senior Dave as IPOA officers, they are just within the YouTube channel. Wako tu wana rotate tu hapa in YouTube channel. Unapata huyu ako ametoka kwa ama alionekana kwa YouTube ya mtu fulani, huyu mwenye ameingia pia alionekana kwa YouTube ya mtu fulani. Wanakuja na wote wana karakta zao zinajulikana, na wote wanakuja kwa studio yako wana claim hao ni IPOA officers, but still una trust. Mafans hapa tunalia red flag, red flag, red flag, but still wewe unakufa na Mungu wako. Kama huyo mtu alikuja kukusaidia kwa uzuri, akusaidia. Kama alikuwa na nia mbaya, basi ashindwe. Hauja give up, you are still striving. Na kitu ya maana ama kitu muhimu yenye nimekuja kulearn kwako Senior Dave, no matter the changamoto unapitia, bado uko tu na Mungu wako, hujamwacha. That's the best thing of all. Bado uko tu na Mungu wako, hujamwacha. Hujawacha Mungu wako uende daktari. Hujawacha Mungu wako uanze kulaumu mtume, mbona ufanyi, mbona ufanyi. Still wewe you are just moving. Sisi hapa mafans tunalaumu mtume. Hata mimi hata ninalaumu huyu ni mtume aina gani? But Mungu ako na sababu. Na baadaye mafans hata mtume atakuja kuambia kile kilikuwa kinaendelea. Kwa sababu Mungu pia anapima imani ya mafans, anapima imani ya Senior Dave, anapima imani ya wafanyikazi wa Senior Dave. He's just trying them. He's just trying their faith. Anataka kuona ni kweli mumesimamia upande wangu ama mnaweza convinciwa muingie kwa uganga, muingie kwa nini? Kwa madaktari. Anataka tu kuona hivyo. But mimi hata sasa najipea hope. Najua kila kitu itakuwa sawa. Na the moment Senior Dave ataenda Zanzibar amalizane na mavingumu. Victory. Kila mahali tutakuwa tu tunacheka, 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 tunafurahi, tunafurahi, tunafurahi. Tutakuwa tunafurahi kabisa. Saa hii hata nimeambia Mungu, kweli Mungu acha sisi saa hii tulie. Maana pia umetuandalia yale machozi yenye tunatoa, hayo machozi yenye tunalia usiku na mchana. Najua hapo mbele umetuandalia kikapu ya furaha. Umeandaa kikapu ya furaha. Umeandaa machozi ya furaha kwa mafans wa Senior Dave na kwa Senior Dave team wote. Nimekataa ku give up. Ikiwa Senior Dave amefikia hii kiwango na haja give up, mimi kama fan ni give up nikisema nini? Ni give up nikisema nini sasa? Senior Dave, mimi nakuombea usiku na mchana. Ikiwa haya majaribu yote yamezunguka tu kwa mtu mmoja. Tukisema Senior Dave ni king, ni king. He is a king. And I'm 100% sure wasaliti tu ni hawa tu ma YouTubers wake. Hawa tu ma channel zingine ma YouTubers tu ni wasaliti tu. Yaani wasaliti ni wengi, maadui ni wengi kila kona. Si wasaliti si maadui. Hata mafans wakichat kuna maadui kwa hizo chats. Kuna mabetrayers kwa hizo chats. Kwa simu ya Senior Dave kuna mabetrayers, Senior Dave ndiye ajui. Hao wenye huwa wana update vitu vitu vitu. Hao ndio wako na namba za magaidi. Senior Dave akisha update wao, wao wanaenda wanakutana na magaidi, wanawaambia, "Hey, alini update, aliniambia hivi, akaniambia hivi, wanapanga hivi, watakuja hivi, wataanza mission siku fulani, hey, watakuwa na maofisa fulani, hey, huyu director wake nimeongea na yeye, hey, hivyo. Hawa ma YouTubers hao.
Mtu fulani ako hivi, anajifanyanga sana ni king, anatushinda, hati ako na subscribers wengi, enda pale, hawa tu, ma YouTubers tu wengine hapa tu. Bye bye. Bye bye.